Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amedokeza kuwa uchunguzi umeanzishwa kubaini iwapo wanaosafirisha mifugo walioibwa wanashirikiana na maafisa wa polisi wanaoshika doria katika barabara zinazoingia hapa jijini Nairobi. Akizungumza mbele ya kamati ya Seneti kuhusu usalama, Kindiki alifichua hayo baada ya madai kuibuka kutoka kaunti ya Kajiado kwamba kuna baadhi ya wafugaji walio na taarifa kuwa baadhi ya maafisa wa usalama wanasaidia wezi wa mifugo kusafirisha mifugo kwa kutumia malori hadi jijini Nairobi. Aidha, Kindiki pia amefichua kuwa wizara yake imebuni sheria itakayojumuisha wazee wa nyumba kumi katika utawala wa mkoa kusaidia katika kutoa taarifa kwa machifu na manaibu wao.
Between the criminals and any person, including security personnel of any rank in the service. We will take action in accordance with the law. What we have done as a stopgap management procedure is we have spoken through the National Police Service Command to all officers who are serving in the field, especially in these areas, and we have made it clear that they will be held personally responsible, and those who are in charge of the command in those respective jurisdictions will bear command responsibility. And we have asked them to ensure their juniors are not sabotaging our efforts to make sure that security returns to normalcy in that area.